Toka katika jiji la Pretoria nchini Afrika Kusini. Tupo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hali ya hewa ni nzuri, inavutia, na kila mchezaji anaonekana ipo katika ari ya kucheza mchezo wa kesho na anautamani. Lakini pia sio tu wachezaji, pa viongozi, benchi la ufundi, technical bench lote pamoja na staffs wote, lakini na viongozi wa kamati utendaji wa klabu ya Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi, wote tuna morali ya ushindi wa mechi ya kesho. Ukiachilia mbali mashabiki ambao wamekuja kutoka Tanzania wako hapo wana morali kubwa, na Watanzania walioko South Africa, walioko hapa South Africa ambao ni Watanzania na wao pia wana morali kubwa na mchezo wa kesho. Hivyo tu ni waombe Watanzania kwamba waendeleze maombi yao dhidi ya wachezaji wetu, waendelee kuwa na afya njema mpaka siku ya kesho, na tunaamini tutaweza kuleta mashangazo au kushangaza Tanzania na Afrika kwa ujumla kupata ushindi katika uwanja huu wa Loftus jijini Pretoria.
Mwananchi huyo ni mjumbe wa kamati. Kuna mashabiki wamekuja kutoka Tanzania, neno lako kwao ambao wameweza kufika hapa.
Nashukuru sana. Yeah. Kwanza tunawapa mashabiki, kwanza tunawapa pole, lakini pia tunawapa hongera kwa safari ndefu ya kutoka Tanzania kuja Afrika Kusini. Wamepita nchi kama tatu nne barabarani mpaka kufika hapa Afrika Kusini. Lakini tunachomshukuru hasa Mwenyezi Mungu ni kwamba amewasafirisha salama mpaka kufika hapa, lakini tunaombea pia warudi salama. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu warudi salama ili tuweze kuendelea na mashindano mengine ya ligi kuu nchini Tanzania. Tunawakaribisha Afrika Kusini na waomba waendelee kuwa na ari ile ile ambao walikuwa nao Tanzania, ili tuweze kuwapa motisha wachezaji wetu, na kwa wachezaji hawa kwa kuona mashabiki wanaokuja kutoka Tanzania wataongeza ari kwa ajili ya kupata ushindi kwa siku ya kesho.
Asante sana, kila la heri na majukumu mengine.
Nashukuru sana. Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.